Wacha nikuambie kitu, wewe ulipo nyumbani kwako, wewe mwanamke mgonganishi. Wacha nikuambie kitu, wewe mwanamke mgonganishi, saa hizi ushajulikana na chuma chako kimotoni. Sasa wewe uko hapo nyumbani uko na mumeo, na wewe unajifanya kujua, unajifanya wewe ndio kitunguu sana. Unatoka unaenda kugonganisha mtu na bwanake, unagonganisha mtu na bibi yake. Wewe mwanamke mgonganishi, uko na familia hapo. Hata hiyo kugonganisha watu, hiyo ni uchawi. Wewe ni mchawi tayari, sio mgonganishi peke yake. Unatoka unaenda kugonganisha mtu na bibi yake, unaenda kugonganisha mtu na bwanake ili waachane wao kila mtu, alafu baadaye unaanza kumfuatafuata bwanake. Vipi, unataka demu nikuletee msichana mwenye heshima, kumbe uko na kazini yako huko ambayo hana bwana, unataka aolewe. Hiyo nani alikuambia hiyo inafanyanga? Wacha nikuambie kitu, mwanaume utaka mwenye anampenda. Hata ukaleta hiyo kazini yako hapo, atakuja kufukuzwa vile vile. Na nakwambia chuma chako kimotoni, siku zako zimehesabiwa. Endelea tu kugonganisha, lakini utakuja kufika mwisho. Unagonganisha watu wanaachana, alafu baadaye sasa unajifanya wewe sasa ndio mshauri, wewe ndio mshauri wa kufanya diplomasia, wewe ndio unataka kuunganisha, wewe ndio Kofi Annan, wewe ndio unataka kuunganisha watu, umewakosanisha tena unataka kuunganisha. Hiyo kitu nataka msome kitu watu, someni kitu Afrika nyote, someni kitu mahali mko Afrika Mashariki. Huyu amewagonganisha kabisa, na yeye ndio anataka kuja kufanya nini? Kuunganisha. Ni faida gani anapata kati ya nini mkikosana? Kuna faida. Nataka msome, mjifunze hata miundo misingi yetu ya kisiasa na ya kila kitu, muelewe venye kunaenda hii Afrika yetu. Mnagonganishwa, alafu baadaye mwenye kuwagonganisha mshaanza fujo, anaanza kusema we, mbona mnapigana kwa nini? Nyinyi hivi si vizuri, alafu anakuja anaingia katikati yenu. Ndio ni faida gani anapata huyu mtu? Anakuja anawagonganisha, alafu anaanza tena kuja kufanya nini? Kuja kuwafanya nyinyi wenyewe muelewane, msikizane. Yeye ndio amegonganisha kabisa kabisa, amewagonganisha kabisa kabisa, alafu baadaye anakuja anaingia katikati ati mpatane. Angalieni ile faida anapata pale, huyu mtu faida gani anapata pale wakati mmegongana na wakati nafanya msikizane, ndio muelewe maana yake ninasema saa hizi. Nataka mkae macho. Mtu akija kukugonganisha wewe na bwanako, mwambie mimi sijakutuma, sijakuandika uwe escort wa bibi yangu. Hata mtu akuja kwambie nimeona bibi yako akiingizwa guest na yule mtu wa nyama pale, yule mtu wa bucha ameingiza bibi yako guest, mwambie hata wewe si ungeingizwa ukitaka, kwani nimekutuma uangalie, ulinde, wewe ndio mlinzi wa bibi yangu? Usikuja kuniambia. Mwanaume akikwambia bibi yako nimemwona na tabia mbaya, mwambie ndo kalinde bibi yako, achana na bibi yangu. Bibi yako amekuwa akiingizwa guest kwa miaka yote 20 na hamjakuwa mkikosana. Mkosane siku moja tu ameingizwa na mtu amekuja kukuambia. Kwa nini sasa? Aendelee kuingizwa lakini tubaki na amani. Kwa nini unakuja kufanya tuvunje ndoa hii ya miaka 20 sababu ya siku moja wewe umeona umekuja kuniambia? Wacha nikae kama sijui hivyo na tuishi maisha mazuri mimi na bibi yangu. Umesikia? Wacha kugonganisha wewe mwanamke. Wacha kugonganisha. Huenda ikawa hata mimi najua huwa anapelekwa guest, lakini si ni wangu. Wewe ni nini kinakuuma? Na si dadako, si mtoto wako, si mamako, ni nani wako? Mwanamke, shut up. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hata ukiona bibi yake mtu amefanya nini ama hauna jukumu la kwenda kumwambia. Kwanza ukija kuniambia mimi, nawaambia hivi wanaume na mabibi wenye mnaomeoa, mtu akija kukuambia umbea wa bwanako ama umbea wa bibi yako, muulize vizuri sana na umrekodi kwa simu, mrekodi kwa simu vizuri, alafu sasa chukua hatua, mpeleke kwa chief, umuite akuje aseme chenye alikuwa anakuambia ni nini. Na akikataa, fungulie ushahidi wa rekodi yenye kunao kwa simu. Umesikia? Wenye mumeoa, mwanamke akija kuambia umbea wa bwanako, si unataka ndoa yako wewe? Mrekodi kwa simu. Usha mrekodi, mrekodi kama ajui, usha mrekodi, mpeleke kwa chief. Huko kwa chief ataanza apigwe faini, na akipigwa faini siku nyingine hata jaribu kuvunja ndoa za mtu tena. Anavunja ndoa, alafu yeye mwenyewe ndio anakuja kuunganisha. Mazee, tukaeni macho. Hii video naomba tu muiangalie, muilike na muisambaze mahali kwingi sana. Tujue hii inaongea kuhusu ndoa, pia Afrika yetu pia iko hivyo hivyo. Tunagonganishwa, tunaanza vita, kitambo tuanze kuangalia vita inaendaje inaendaje, madini yameenda yote. Alafu wao wenye wanachukua madini ndio wenye kutugonganisha na ndio wenye kuingia katikati kuja kusema jamanini, jamanini, vipi? Mbona mnapigana kwa nini? Tukaeni macho, tusigongane, sisi ni Waafrika, tusigongane. Waislamu na Wakristo ni Waafrika sisi, tusigongane. Tuwe kitu kimoja, tujenge bara letu la Afrika liwe kama bara Ulaya, liwe kama bara Asia. Kwa nini tugongane? Na hii inaanza kwa boma hapo kwako. Usikubali kugonganishwa na mtu pale kwa boma. Na kama utakataa kugonganishwa na mtu pale kwa nyumbani kwako, wewe na bibi yako, basi itasambaa mpaka kwa serikali.
Serikali pia itakubali kugonganishwa na serikali ingine. Basi itasambaa Afrika nzima, continent nzima itakuwa united na tutakuwa kitu kimoja. Tutaitengeneza USA ingine, United States of Africa, kama vile USA of America. Hatutakubali kugawanyishwa venye tunagawanyishwa. Tumegawanyishwa kwa continent 54, kila continent na kodi yake. Ati hata ukienda Tanzania hapa karibu tu hauwezi kuaccess internet mpaka ubadilishe kodi. Hiyo ni nini? Tuangalieni, na hii itaanza kwa boma zetu. Hapo kwa boma zetu hapo, usikubali mtu akugonganisha wewe na bibi yako. Na kama utakubali mtu akugonganisha na bibi yako, basi hata kaunti hazitakubali zigonganishwe na kaunti zingine. Basi wilaya pia itakubali kugonganishwa na wilaya nyingine. Chief hatakubali agonganishwe na chief mwingine. Senator hatakubali agonganishwe na senator mwingine. Vile vile rais hatakubali agonganishwe na rais mwingine. Naomba hii video isambazwe, kila mtu Mwafrika ajue. Tuamkeni Afrika bwana. Kama walitufunza kusoma tumesoma. Kila mtu Afrika agonga aamke. Tunaanza pale pale nyumbani, hapo hapo kwako tu. Usikubali kugonganishwa na mtu mwingine. Rais usikubali kugonganishwa na rais mwingine. Rais pia usikubali kugonganishwa na watu wako, ma PS wako, wanani wako. Hapana. Ni tuwe na umoja, tujenge nchi yetu ya Kenya, tujenge nchi yetu ya Afrika, tujenge nchi yetu East Africa, tujenge continent yetu ya Afrika. Mnaonaje tukiwa na kodi moja ya simu? Ukiwa kwa South Africa unaweza kuaccess internet, unaweza kupigia mtu wako Kenya na kodi ni moja. Itakuwa ni furaha aina gani? Angalieni, ni tuangalieni hii kitu, tuangalieni hii kitu, tufuateni venye president aliongea juzi. Mlimsikia venye aliongea kule mkutano kule? Ni ukweli kabisa. Afrika tunafaa tuwe kitu kimoja. Na mnaonaje tukiwa na currency moja Afrika? Currency moja, raha gani? Ukiwa hata passport, hata visa ni moja. Ukitaka kutembea South Africa hauna haja ya vikwazo vingi, unaenda tu manake wewe ni Mwafrika. Lakini tumegawanyika. Angalia Wachina venye wanakaa. China mahali popote unaweza kupiga simu, unaweza kuongea, unaweza kufanya lolote. Bara Asia unaweza kufanya lolote, bara Ulaya pia unaweza kufanya lolote. Unatoka mahali pamoja mpaka mahali pengine. Lakini sisi wa Afrika hii nataka tuanze pale tu kwa nyumbani kwako, wewe na bibi bwanako. Ukikataa kugonganishwa wewe na bwanako, basi vile vile ma MP zetu hawatakubali kugonganishwa, hata vyama vya kisiasa havitakubali kugonganishwa, na tutasonga hivyo tuwe kitu kimoja, na tutakuwa mbele, tutakuwa katika first world. Tuunganeni jamani, tukatae kabisa kugonganishwa.